Lillahi alhamd.
Ukawa wema, ukawa mwema, Mtume kaujenga ukawa mwema, ukawa mwema, Mtume kaujenga ukawa mwema, masejede kuma sasa, masejede ala takwa, ukawa wema, ukawa mwema, Mtume kaujenga ukawa mwema. Allah huwa Allah, sema Allah huwa Allah, tena Allah huwa Allah, tena Allah huwa ukawa mwema, ukawa mwema.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hayo ni katika mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad. Kinachofuata bila kupoteza muda ni kwenda kupata chakula cha roho, ambapo kama shehe zetu Sheikh Muhammad Yahya Maseno, Sheikh Muhammad Jahili, lakini pia Sharifu huko. Kwa hiyo makini mpeleka kwa Sheikh Muhammad Jahili, yeye ndio atakuwa na nafasi na makamu ya kusimama na kuweza kutusimamia Sharifu ili kuweza kupata chakula cha roho.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, wanazuoni waliopita hawakukubaliana pamoja, wanasema imtithalu al-adab, imtithalu al-amri khairun min suluki al-adab. Hawakubaliana moja, lakini yote ni ya kheri. Sharifu ameniambia hapa nisimame, kwa hiyo mimi nimesimama imtithalu al-amri. Anaambia niseme, nataka sema Hussein Muhammad bin Said Ali bin Said Ahmad bin Habib Saleh Jamalul Layl, hawa ndio watu ambao wametufumbua macho sisi, wametufanyia joint katika Tariqatul Alawi. Hawa sisi mbele zao hatuwezi tukafanya kitu chochote, lakini sasa ndio hiyo imtithalu la amri. Simama kwa ajili ya hiyo, naanza hiyo. Ya pili ni suluki la adab. Habari hii ya maulidi mwanzo wake mpaka ikafika kwetu ataizungumza, lakini kitu kichache tunachokijua ni kwamba maulidi ni uradi, ni ibada kubwa. Maulidi haya yalianzishwa na Al-Habshi, yanasoma kila siku ya Alhamis, kila siku ya Alhamis. Takhtimu inakuwa ni Alhamisi ya mwisho Rabiul Awwal, ndio takhtimu ya uradi huu. Baada ya hapo inaanza tena mpaka ikifika Alhamisi ya mwisho Rabiul Awwal inakuwa ndio takhtimu. Kwa hiyo shekhe wetu alikwenda kuomba akapata ijazi, akapewa ijazi na akaja akatupa ijazi, lakini sasa kutokana na wingi wa matawi na nini, kila mmoja huwa ana tarehe yake ya kufanya haya maulidi, lakini maulidi yaliwekwa kwa sampuli hiyo, lakini kwa kirefu ataeleza Sharifu hapa. Sharifu ataeleza kwa kirefu maulidi yalikuwa na gani na yamefikaje kwao mpaka kwetu. Hiyo ndio suluku la adabu. Suluku la adabu ni kumwachia mwenyewe akaeleza mambo yake. Namwachia Sharifu. Tafadhali.
Sallu ala nabi.
هذه النعمة، والصلاة والسلام على خير الأمة وعلى آله وصحبه نعم الأئمة. أما بعد، معاشر الحاضرين، niabiri vipi, nieleze vipi, nifahamishe vipi kwa utisho ya maulidi haya? Hoja si watu wengi, si muhimu, almuhimu ule utisho na raunak ilipatikana na shime ilipatikana na utulivu ulipatikana, mpaka tukahisi kama tuko katika rawdatu min riyadil janna nartau fiha, mpaka tukijihisi kama tuko tunalisha katika bustani ya peponi. Ile alisema Mtume Muhammad, idha marartum bi riyadil janna fartau. Qalu wama riyadul janna ya Rasul Allah? Qal hilaqu dhikr. Wa fi riwaya Sheikh Muhammad Jaida, hao ni watu mutawadhiina, kujificha ficha katika watu mutawadhiina, lakini ni watu wamebeba waliobeba Muhammad Ayub, wakazibeba kama namna waliobewa na Sheikh Muhammad Ayub. Allahumma anfa'na bibarakatihim, watuwekee watu kama hawa. Mwenyezi Mungu atupe baqiyatu mimma taraka alu Musa. Wallahi Sheikh Ali, jazakallah khair, maulidi yamefana ni kwa sababu ya nia yako nzuri. Allah Mwenyezi Mungu atakulipa. Tumeona raha, tumeingia katika bustani, nartau, tunalisha, wanashrabu mimaiha, tunakunywa na maji yake, wanakulu min thimariha, tunakula katika matunda yake, tunakwenda huku mpaka huku, tuna raha. Mwenyezi Mungu akubarikie. Na neema kama hii ni neema tudumu nayo, akatupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema ambayo kwamba ni kumsherehekea Mtume Muhammad, ni kumfurahikia Mtume Muhammad, ni kumwaezi Mtume Muhammad, ni kumtangaza Mtume Muhammad. Ni katika ile waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, kumwadhimisha. Na hakuna shaira iliyo kubwa kama shaira ya Mtume Muhammad, a'zamu min ash-sha'air kulliha, shaira ya Mtume Muhammad kubwa zaidi kuliko zote. Laulahu ma khuliqa an-nur, laulahu ma khuliqa as-samawati wal ardh, laulahu ma khuliqa al-jannatu wala an-nar, laulahu ma khuliqa al-khalq. Lau si Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walaulahu ma kunna wala baqina, inna da'unaka stajib amina. Lau si Mtume Muhammad hatungebakia kwa hili wala hatukuwa ni yenye kuongoka kwa sababu yake. Na hapa tukifanyika wa imana ni miongoni mwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikao kama hiki cha kumshukuru Allah kwa kutupa Mtume Muhammad, ambao kwa neema kubwa hii ni neematul khususi khususi, ambao kwamba hakuipata neema kama hii umamun, ambao kwamba ulipita nyuma neema kama hii, ambao kwamba tulipata sisi, tukawa sisi ni watu wakubwa watukufu, khairal umam, bora wa umma. Hata Nabii Allah Musa alitamani naye awe katika wafuasi wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, pamoja na utumi wake, pamoja na ukubwa wake, lakini alikuwa tayari aiwache utumi wake. Inshallah, mjaribu kama kosa rekebishe.
Shekhe, nimetegemea kidogo, mfano nikikosa tanirekebisha hapo, niwe karibu hapa nimguse. Kaambia Nabii Allah Musa, akamwambia khudh ma ataituka wa kun minashakirin, chukua haya nimekupa na uwe ni kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na sisi ni katika kuishukuru hii neema, kama Mtume Muhammad alipoingia Madina akawakuta Mayahudi wanafunga, akawauliza wanafunga kwa ajili ya gani? Ni nini wanafunga? Wakasema kwamba tunafunga ni kwa sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kumwokoa mtume wetu Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam na kumgharikisha Firauni. Basi na sisi tunashukuru neema kama hii, na sisi leo tunashukuru neema kama hii ambayo kwamba iliyokuja ikatuongoza ikatufanya ni watu tukawa ni umma khaira umma ukhrijat linnas, tukawa bora wa umma. Kwa nini tusimshukuru Allah? Kwa nini tumsherehekee Mtume Muhammad? Laulahu ma kunna fi hadha almakan wala kunna muslimin wala kunna mu'minin wala kunna muhtadin, lau si Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Ma la yudraku kullu la yutraku kullu. Sallu ala Muhammad. Patikana zote basi, lakini zote si hatuiachi vile vile. Taqullaha mastata'tum, mastata'tum, mfuate Mtume kwa namna mwezao. Tayib, kwa uwezo wanu, hakukwambia wala mastata'tum, mweze kwa namna mjipinde, lakini kwa ule uwezo wenu wa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni neema kubwa, tudumuni na neema kama hii. Wacha mali wavurugu vurugu hilo fujo fujo lililoko lilizotokea kwamba kupingwa pingwa kwa kwamba basi na kuweza kuwanifaizi na kufuzo ni pororo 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 hizi porojo porojo tu makwamba si tuendelee na mambo yetu haya tuliakiwa na hawa tulionao sisi si majuhati jamani, si wajinga. Hata ukataka kuwepo tupotoa sisi inna wajadna abaana wahum yaqilun, wa hum yaqilun wa hum alimun wa hum muhtadun. Soma sanadi za walioko ndani ya tarika utakuta ni maulamaa, hakuna jahili, jahili ni wewe, lakini ukikuta utakuta wote ni maulamaa mu'tamadun, ni ulamaa wenye kutegemea, wenye ilmu iliyokubwa. Mpaka wakatokea mambo haya ni kwamba wao wanajua, wanaelewa, wanafahamu, na wakaitoa istinbati ya maulidi min alquran alkarim. Sallu ala Muhammad. Maulidi wanaitoa katika istinbati, kutoa istinbati katika alquran alkarim. Wewe ukaambia haya maulidi yametajwa katika Qurani, maulidi yametajwa katika Qurani. Sasa wewe hujasoma uzuri ukaamua. Kama umesoma uzuri utaelewa kwamba maulidi yametajwa ndani ya Qurani, lakini kwa sharti umesoma, unaelewa, unafahamu, una insafu, utayakuta maulidi yako ndani ya Qurani. Pia katika Qurani tukisoma adalaili zile, kuna adalilu tafsiri, kuna adalilu ijmali, kuna adalilu kulli. Kulliyu Sheikh atatolea nikikosa niko adalilu kulli, adalilu tafsiri zile aya zilizokuja ndani ya Qurani bitafsiri, kwa urefu, zikaeleza kwa urefu masala yaliyomo ndani ya Qurani, mfano talaka, mfano nikaha, mfano mirathi. Hizi tunaziona ni dalilu atafsiri, imekuja kupambanuzi zaidi, ni chache chache, lakini kwa wingi sana. Kisha kuna adalilu kulli, adalilu ijmali katika Qurani zimegusagusa kijumla kijumla, hazikuja kwa tafsiri. Asema aqimu sala warka'u ma'a raki'in Wasujudi siku ya maisha, lakini hakuambia sijda ngapi katika Qur'an, rukuu ni ngapi, lakini imegusa gusa, lakini hakueleza ni raka adhuhuri raka nne, alasiri raka nne, magharibi raka nne, imegusa gusa kidogo. Waadimu haja utakuta hizi zimegusa gusa, zimekuja al-ahadith kufasi zilizomo ndani ya Qur'an. Kisha kuna ad-dalilu kulli. Dalilu kulli ni dalili ya kimsingi, ukatoa matawi katika msingi. Sallu ala Muhammad. Istinbati bado na istinbati kabisa. La'alimahu alladhina yastanbitunahu, la'alimahu alladhina yastanbitunahu. Sallu ala Muhammad. Ad-dalilu kulli, dalili ya kimsingi ya kikulli, tubna alayhi al-furu'at, hujengewa ndani yake matawi, yakatoka matawi kama ule mti kisha ikatoa matawi huku na huku. Vipi? Adalilu kulli, ikra, soma. Mbona Muhammad na darasa wewe na klasi? Adalilu kulli, ikra, soma. Namna ya kusoma na mipango ya kusoma tumeachia sisi. Hada dalili kulli. Sala ala Muhammad. Menipata? Lakini ikra, Mungu ataka ikra, lakini mipango ya ikra, mipango ya kusoma, mipango ya kusoma, taratibu za kusoma, nidhamu za kusoma tunajenga sisi. Hii ni katika kulli furuati zile hayati ya maweko yale ya elimu tumejengea wapi? Katika dalilul kulli. Nini? Ikra, soma. Sala ala Muhammad. Tumejengea hapo kutoka msikitini tukaingia kwenye kilasi, tukaingia tukaja tena ibtidaia, tukaja tena idadia, tukaja tena thanawia, tukaja tena kulia. Tumejenga sisi katika kutoka kwa nini? Ikra, furuati zimejenga. Sala ala Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu. Hapa mfadhali, hapa ndo maulidi hapa. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu. Hii ni dalili kulli tubna alayhi alfuruat min alfarah, ay farah. Sallallahu Muhammad. Namna ya kufurahika tumejua sisi. Mungu anataka kufurahike ili furuati, kutoa namna ya kufurahika, namna ya kufurahika. Sallallahu ala Muhammad akatuachia sisi, lakini mwataka mfurahike. Sasa ikiwa mfurahika bimusabaka bil Qur'ani bil mawaidhi, sijui kwa kuandamana, kwa kusherehekea, hayo mmeachiwa nyinyi. Almuhim falyafrahu wa min alfarah maulidi nabii Muhammad. فمولد من الفرح ليس من الفرح، فالمولد من الفرح ليس من الفرح. صلوا عليه. Hiyo Qur'an iko falyafrahu. Salli Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kile kitu kila wakati kila wakati, tusomeni vizuri. Mfahamu kuna dalili ishara, kuna dalili ibara, sallu alayhi, kuna dalili iltizami, kuna istinbat, sio wasi wasi kila kitu. Ma faratna fil kitab shay, lakini ziko zingine dhahiri, zingine mfano ile istinbat utoe. Sallu ala Muhammad. Sasa tumetoa maulidi falyafrahu, tumetoa hapa maulidi haya, sallu ala Muhammad. Sasa ndio utake shauri yako mwenyewe, lakini maulidi haya Qur'ani imetaja qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un wa ma arsalnaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ni machache, tuendelee na furaha kama hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na maulidi haya ndani ya Qur'ani yako. Kwa hivyo tuendelee na kusoma. Je, unataka ndani ya nasi Qur'ani? Haya ndiyo. Ukikubali haya, ukikubali shauri yako, hatukulazimishi. Likulli wijhatun Kulli wijhatun huwa muwalliha, shekhi. Likulli wijhatun huwa muwalliha. Tuacheni na sisi tuna wijha. Kama wewe una wijha na sisi tunao hiyo wijha. Si wewe tu, lazima wewe mtu ni wewe tu wijha. Wengine hawana wijha, haiwezekani. Haiwezekani. Hatukuumbwa sampuli moja, hakuna akili moja, hakuna maarifa mamoja. Sio hiyo yako ndio tukufuate kwa akili yako, na sisi tuna akili. Kama wewe una akili na sisi tuna akili. Kama una elimu na elimu na sisi tuna elimu. Hakuwa wewe peke yako ile elimu na sisi tumepewa babangu, sio wewe tu macho umepewa hiyo elimu. Na sisi tuna elimu jamani, na kule mwana elimu na mafumu yake katika elimu. Sio kuna mafumu hiyo. Kuna mantuki, kuna mafuhumu, ukatoka katika mantuki nikafahamu hivi na wewe ukafahamu hivi. Si lazima ufahamu wewe ufanye wewe wewe. Kama umefahamu wewe tukufahamu wewe wewe, kama fomu yako wewe wewe, haiwezekani. Kwa hiyo mtu amma haiwezekani, haiwezekani. Hizi zote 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 zilifanyika wakati wa Mtume Muhammad, limepigwa wakati wa Mtume Muhammad. Sisi tumelitoa kule tumeleta hapa, wakale tumelitoa kule tumeleta hapa. Wakati wote tunapiga dufu kucheza kwa mchezo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amesherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yote yako haya. Kwa hivyo mimi nahusia twende huku hapa hapa, tukaze hapa hapa ala tariqa la istaqamu ala tariqati ma anqadaha law istaqamu ala tariqa hadhihi, ala tariqa hadhihi allati wajadnaha min abaina wa ulamaina al-uqala mu'tamadun min ulamaina al-mu'tamadin. Kwa hiyo twende haya, hatujakosa. Sallallahu ala Muhammad. Kisa nimeeleza kwamba nieleze maulidi na wao pia wanajua maulidi, sieleze mimi mwenyewe, lakini mwenyewe toka sijui kabisa, akawa mtu kando ayasoma kayajua. Maulidi haya ya Siku Dura kama tumeelezwa na Sheikh wetu Sheikh Muhammad, mimi nampenda sana huyu, ingawa yeye hanijui, mimi nampenda sana Sheikh Muhammad na Ali na Ali Muhammad ametugusia kwamba maulidi haya asili yake yametokana na Habib Ali bin Muhammad al-Habshi min fi Yaman min Siun, katika mji uitwao Siun. Habib Ali bin Muhammad al-Habshi, na huyo Habib Ali bin Muhammad al-Habshi alikuwa ana taalluq na sana na Habib Saleh bin Alwi Jamalullail. Tunajua Habib Saleh, hata Sheikh Muhammad alipelekwa kule kwenda kutabaruku, sio? Alipelekwa kwa Habib Saleh Sheikh Muhammad kwenda kutabaruku, kujaza elimu ya kisiri, elimu ya kisiri, kuja elimu ya min ladunhu. Allahu akbar, kwenda kupewa kule akusoma akatiwa maji karudi, mfalme nenda zako, mfalme mzungu. Lakini alikwenda kwa Habib Saleh bin Alwi Jamalullail. Hii silsila tulionayo sisi inatoka kwa Habib Saleh bin Alwi Jamalullail ikienda mpaka kwa Habib Ali bin Muhammad al-Habshi. Kwa hivyo Habib Saleh alikuwa na taaluki na Habib Ali bin Muhammad al-Habshi, lakini tukamwambia tu mushirikina alayhi salam, lakini taaluki zao zilikuwa ni taaluki ruhi, sio taaluki dhahiri. Hazikuwa ni mafungamano ya kidhahiri ya kusafiri ule kuja Lamu au kutoka Lamu kwenda Siun, zilikuwa ni taaluki ruhi, zikikutana al-arwah. Al-arwah, nahnu na'taqid anna Allah yu'ti awliya Allah al-quwwa, nguvu mpaka wakaenda kujitajaza kwa roho zao, itikadi yetu sisi al-tariqa. Kwa hiyo walikuwa taaluki zao ni taaluki za ruhi, taaluki za kiroho. Hakusafiri Habib Saleh kwenda Seul na hakusafiri Habib Ali bin Muhammad al-Habshi kuja Lamu, na akamletea haya maulidi ya Simtu Durar.
Baada ya kutokea na yaliyotokea kidogo mitihani, akaleta kwa rafiki yake Habib Saleh, ingawa Habib Habshi alikuwa ni mkubwa wake sana Habib Saleh, karibu kumzaa. Akasema waladuna Saleh malanahu min al-qidam ila ar-ras au ila ar-ras ila al-qidam. Mtoto wetu Habib Saleh tumemjaza Habib Habshi, tumemjaza kutoka min ar-ras ila al-qadam mpaka huku tumemjaza Habib Saleh bin Ali Jamalullail. Ndio akamletea Simtuduram masomo maulidi haya ambayo kwamba tuyasomao na si inshallah tubaki na hayo, tuendelee na hayo. Na vitu vingi alimletea Habib Habshi, kumletea Habib Saleh, mpaka hizi samani zote asili yake kutoka huko. Hizi samani tulisoma samani asili zao yatoka huko kwa Habib Ali bin Muhammad Habshi. Hizi kasba mimi nafahamu, niliona kasba ya shaba, lakini kasba ya shaba ndio kasba ya shaba tundu tano, alikuwa hakuna bado hizi ndefu, tundu tano niliona mimi. Diwani lililotoka kwa Habib Habshi mimi niliona diwani la kasida kubwa kama hii niliona lilitoka kwa Habib Ali bin Muhammad al-Habshi, tukaliona hili hapa. Naam, madufu ya juu imetoka kwa Habib Ali bin Muhammad al-Habshi. Mirwasi yakaletewa Habib Saleh kutoka kwa Habib Ali bin Muhammad al-Habshi. Kwa hivyo haya tuendelee nayo na tusirudi nyuma, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jazakallahu khair Sheikh Ali.
Kinachofuata ni dua, na Sharifu ndiye atatuombea dua, na wale ambao tunaomba taarifa iliyopo ni kwamba kuna watu wameshiriki kwa namna moja au nyingine katika kulifanikisha jambo hili. Kwa hiyo watie nia zao, dua kitabu tayari nacho mkononi na kupeleka kwa Sharifu kwa ajili ya dua, na sote hata kama wengine hatukushiriki katika kuliwezesha, lakini ujio wetu tayari tumeshiriki katika kuliwezesha. Pia nasi tutie nia zetu kwa ajili ya kupata dua. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie na jambo hili.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بجلال مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية أمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي درجة أتباعه من السابقين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا برحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل الملم منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره، وعم ببركته وشرف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل كلنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورا، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها مأمورة معنا وسورا، واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بحقوق العدل ولاة العاطفين من النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب في الحسن الحصين من جميع البلايا، وفي الحزن المكين من الذنوب والخطايا، واجعلنا يا رب في الحسن الحصين من جميع البلايا وفي الحسن المكين من الذنوب والخطايا، واجعلنا يا رب في الحسن الحصين من جميع البلايا وفي الحسن المكين من الذنوب والخطايا، وأجلنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واغفر لنا من ذنبنا أجمعين، وصلوا وسلم على هذا الحبيب المحبوب الأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Inshallah nafasi hiyo pakia ya mwisho, na hiki ikienda utarudi tena kwangu, isipokuwa jambo litakuwa limekwisha. Tunarudi kwa shekhe kwa ajili ya kutoa shukrani kwa wageni wake pamoja na kuwarifisha wageni wake, na taarifa kutoka kwa Mufti ni kwamba mkuu wa shule ya Hamisi Madewe tupo naye leo katika hadhara yetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa shukrani, kuwashukuru wote mliofika katika hadhara hii. Nina kila sababu ya kuwashukuru kwa sababu mmekuja kuniunga mkono katika kazi yangu ya utumishi, kumtumikia Mtume Muhammad. Hadhara hii mimi ni mtumishi tu, lakini nyinyi ndio mnaifanya hadhara hii. Mmeifanya hadhara hii kwa kuja kwenu, mmeifanya hadhara hii wengine kwa kutoa sadaka zenu, wengine bila hata kuwaomba. Mtu amesikia tu meseji yangu ya kumwalika, sasa naambia mimi saidia na mimi tabaruku hiki. Ndio hadhara hii ilivyokwenda. Sharif, hadhara hii mimi sikutoa system yangu. Hadhara hii imeanza historia yake na gharama shilingi 2000. Wakati ule mkate shilingi 500, mikate miwili na sukari, nasoma kwenye kibanda, wakati huo nyumba kubwa. Sasa hivi hadhara hii imegharimu zaidi ya shilingi milioni 2 na sikutoa senti 5. Kila mmoja nilimwalika, alipoona mwaliko wangu na meseji yangu akasema mimi nitafanya hiki, mimi nitafanya hiki. Kuna vitu vimekuja mpaka kutoka Zanzibar, nimesafirishwa jana kutoka Zanzibar, vile kwa Zanzibar nimekuja jana na leo vitakuwa hapa. Lakini yote hii ni kwa sababu ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo Sharif, mimi ni mtumishi tu, lakini hadhara hii ya Mtume Muhammad, wafanyaji wa hadhara hii ni nyinyi wote mliokuja hapa. Aliyetoa sadaka yake, aliyechukua hatua yake kuja hapa, basi Mungu atakulipeni kheri. Na Mungu atawekeni katika mioyo ya kudumisha hadhara hii. Nimshukuru sana Sharifu kwa sababu ni mtu wa safari nyingi, majuzi kwa safarini, amepumzika jana nafikiri tu. Leo amekuwa hapa. Pia mshukuru mzee wangu katibu wake ambaye kwa hakika amekuwa akimhasahaza Sharifu juu ya hadhara hii. Na Sharifu nimekutana naye kwa Sheikh Juma Majohe kule, akaniambia ni hadhara yangu sitaiacha. Hata kama nimechoka nitakuja kwa kutambaa, lakini hadhara hii sitaiacha, ni hadhara yangu. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, hadhara hii ameipokea kwenye hadhara yake. Mambo mengine si vizuri kuyasema mbele yenu, lakini wallahi nimeonyeshwa kwa Sharifu hadhara hii. Nimeonyeshwa usingizini hadhara hii na Sharifu. Nimeona mwenyewe na sisemi kwa fahari. Kuonyesha kwamba hadhara hii kweli ameikubali. Mungu amenionyesha kwamba hadhara hii Sharifu ameikubali. Mwenyezi Mungu ampe kheri, ampe umri mrefu, aweze kuihudumia hadhara hii. Mshukuru Sheikh wangu Sheikh Mahmud Mujahidi ambaye ni mkongwe katika uwezo wa hadhara hii. Mwenyezi Mungu ampe kheri. Kadhalika kaka yangu Sheikh Muhammad Yahya Masemo, Mwenyezi Mungu ampe kheri. Yeye pia katika wakongwe na ambao wanasaidia sasa Sharifu katika kuilea hadhara hii. Nilikuwa na walezi wawili, sasa ina walezi watatu wakiongozwa na mwenyewe mwenye hadhara yake. Kama Sheikh Muhammad Jeri alivyosema, maulidi haya wenyewe ni hawa masharifu ndio wanatuletea mambo haya. Sasa wao wenyewe wamekaa pembeni, kina Sheikh Muhammad Mujahidi na Sheikh Muhammad Yahya, kumwachia mwenyewe mwenye hadhara yake ambaye asili yake kutoka kwa babu yake mwenyewe. Kwa hiyo ni fahari iliyoje ya kuwa hadhara hii inahudhuriwa na mwenyewe mwenye hadhara yake. Inshallah Mwenyezi Mungu aidumishe. Niwashukuru wote kwa hakika, siwezi kuwataja majina. Niwashukuru walimu mliokuja kutoka sehemu mbalimbali, Nashukuru wazee wangu kutoka kule mawasiliano. Tuna msikiti ambao tumekabidhiwa, tunauendesha pale mawasiliano, vijana wetu wafanya kazi pale, na wazee wetu wamekuja hapa kwa mara ya kwanza katika hadhara hii. Somesha tu kwa faida ya hadhara hii, somesha mzee wangu mzee Juma, mzee wa Kisambaa huyo, bosi, simama pale, toa salamu hapo hapo. Mashaallah. Ukimwona kama kina bachibatu hivi, kile mara ile kanzu iliyoishia haja au mtu wa faida kweli kweli. Ni style tu mwenye kavaa. Ndugu yangu bwana Dumbo ambaye ni mwenyeji wa kule, amekuja na vijana wake, mshukuru watu wa Kigamboni. Niwashukuru dada zangu. Mashaallah, ila mshakuwa yule. Mashaallah. Ni Saida binti Hussein Said Sela. Mashaallah, alipotea kwa muda mrefu. Alikuwa nje, lakini amekuja na ameshiriki shughuli inshallah. Mungu amlipe kheri. Na shukrani dada zangu wengine ambao siwaoni, mama zangu ambao wamekaa kwenye viti, Mwenyezi Mungu awalipe kheri kwa kuja kumuunga mkono mtoto wao, dada yao, mke wangu katika shughuli hii. Ambao siwataja mnisamehe, lakini nawashukuru wote kwa kuja kwenu, kwa kushiriki kwenu. Lakini mwisho kabisa nishukuru mwenyekiti wetu ambao ni mdhamini Sinza Islamic Center, mzee wetu mzee Alhaji Omar Ibrahim, pamoja na mwenyekiti wetu wa kamati ya utendaji Bwana Alhaji huyu amekuwa Alhaji mwenyekiti wangu Bwana Jafar Katima kwa ushirikiano walionipa wa karibu. Mwenyekiti wangu amesema amekuja jana akapata umeme kibao, akasema la, kuna hadhara hapa Mturo tunajaza umeme, kuna umeme zaidi ya unit 300 kazijaza jana hapa. Kwa hiyo nawashukuru kwa ushirikiano walionipa na viongozi wengine wote kwa ujumla wao. Niwashukuru walimu, nimshukuru imamu msaidizi Sheikh Shabani. Nilikuwa jana naambia ndugu zangu, Sheikh Shabani huyu nikifa mkimwacha mtapata kwa sababu hadhara hii ameipa si kama yake, ni ya kwake hasa, na kwa kutoa mchango Sheikh Shabani, kwa kutoa mchango wake hasa, sio mara moja, sio mara mbili katika hadhara hii. Mungu amlipe kheri. Jana kwa akifagia uwanja kule, kwa nikitazama Sheikh Shabani naona mtu ajabu, kwa umri wake anafagia, kuna vijana pale kusafisha uwanja huu. Mungu amlipe kheri inshallah. Lakini pia kwa hakika niwashukuru wanafunzi wale wa zamani, wanafunzi wetu walikuwa hapa kwa michango yao ambao wamejitolea wenyewe bila kuwashurutisha. Alhamdulillah, Mungu awalipe kheri na wafanye kuwa ni walezi wa hadhara hii. Nimshukuru msemaji msaidizi wa Simba Sports Club wetu Bwana Babli au Chipo, yule bwana alivaa mawani kule, simama hapo kwanza wetu mkubwa yule ndio msaidizi wa Ahmed Ali, akaleta ubani kwa maana yake, kaleta ubani, kajitolea ubani kutoka Dubai, kauleta kwa maana yake Sharifu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, imefahamika vizuri. Lakini mwisho kabisa, Sharifu ametusomesha leo hapa, katusomesha maulidi. Wallahi ni darasa kubwa, namsikia sana Sharifu akizungumza, lakini leo katoa darasa. Yeye mwenyewe hujisifu sana yeye kwa kusomesha. Utoaji wako mawaidha ni kusomesha na kutunza akili yako. Leo watu wa maulidi tumesomeshwa maulidi, na alhamdulillah niwashukuru ndugu zetu wa Masjid Songea TV online ambao wako live, watairusha kwa YouTube, yataonekana maneno yake. Maneno haya huyo aliyetajwa hachomoi, hachomoki, hachomoki katika hayo. Tutembee kifua mbele, tumefundishwa maulidi ndani ya Qur'ani kama vile uliopita Sharifu. Hasa walimu tuchukue kuwa hiyo ndio marejeo yetu. Hatuna sababu sisi ya kupigana mtu, marejeo yetu ni hawa bwana kwa wale waliosema. Inshallah Mungu awalipe kheri na iize vifua vyetu ilmu ya kumtetea na kumwadhimisha Mtume Muhammad mpaka mwisho wa dunia hii, kwa japo chukia wala kuchukia. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa tutaomba wazee waingie ndani, kawaida yetu, nidhamu yetu inatuelekeza Sharifu Sheikh Yahya Sheikh Shabani pamoja na wazee pale ndani. Hadhara hii kwa mara ya kwanza imejaza watu mpaka msikitini huko ndani kuna watu, maana hakuna nafasi, hakuna nafasi. Kwa hiyo.